Okay, bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ? Leo tunaye mmoja kati ya msanii ambaye ana sauti nzuri sana Tanzania, ambaye watu walimtabilia vitu vikubwa na mpaka sasa hivi wanamtabilia mambo mengi zaidi. Naye si mwingine ni LOMODO kwa mara nyingine tena. Bro, mambo vipi?
Shwari, nakwaje?
Poa, issue ni aje?
Fresh mzee.
Bwana LOMODO, kitambo kidogo.
Yeah. Yeah, kitambo kitambo nipo lakini sijapotea, nipo na kazi zinaendelea. Yeah.
Yeah. Na tumekuona umekuja kwa ujio na kolabo na Kayumba. Kwanza tuzungumzie kwanza hili, lakini pia uzungumzie na ujio wako mpya na ukimya ambao ulipita hapo nyuma.
Yeah, ukimya ulikuwepo lakini zilikuwa ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Kwa ilinilazimu lazima nikae kimya. Lakini this time tunaendelea. Ina maana kwa sababu nilikaa kimya lakini sikuwa nje ya muziki. Nilikuwa najipanga na vitu vingine lakini this time tunadhani tunaendelea na muziki wetu pia. Yeah. Yeah, kama hivyo tulivyorudi na bado mabomu yataendelea kutoka within 2 months na sasa hivi unaona tayari tushatoa mangoma mavideo matatu tayari yametoka, na maanisha sina na hii Natetemeka featuring Kayumba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba harakati zinaendelea na ni nafasi nzuri. Yeah.
Watu wengi ambapo wasanii wengi wanapokuwaga kimya mara nyingi wanakuwaga labda na mishe zao ambao ziko nyuma. Wengine wanakuwaga labda mambo kama unasoma labda chuo kimezingua ama yani mambo ya masomo, lakini labda business fulani. Kwa LOMODO kuna kitu gani? Kwa sababu ulionekana ulikuja kwa kasi kubwa sana na watu walipenda kile kitu ambacho ulikuwa umeanza nacho.
Mimi nadhani siku zote kitu kizuri kinaishi. Siku zote kitu kizuri kinaishi na of course unapofanya kitu kizuri lazima kiwepo. Kwa hiyo LOMODO kama LOMODO yupo, alikuwa anafanya mambo yake mengine private, lakini niseme bado mwendelezo upo na ni kazi nzuri ambazo tayari nimewaandalia. Cha msingi ni kuwa karibu na mimi, kurudi tena kukaa na mimi, kunisikiliza, kufuatilia muziki wangu. Yeah.
Watu wanasema kwamba kipindi unatoka LOMODO, yani unaanza kuingia kwenye industry, ulikuja na collab kubwa sana ambazo ziliwatisha sana watu. Sema, hey, inakuwaje huyu jamaa? Mbona kama anaanza muziki lakini anakuja kwa kasi hivyo kufanya collab na NANDY na wasanii wengine wakubwa kama Baraka Da Prince pia ulifanya naye collab. Watu wakaona inakuwaje? Huyu mbona ameanza juzi kati tu kana anapata collab kubwa hivi? Labda kile ndio kitu ambacho kilisababisha LOMODO apotee, kwa sababu alikuja kwa nguvu ya kutumia mastaa pasipo kwa nguvu ya kujitafuta yeye kwanza.
Mimi nadhani watu watashindwa kuelewa ni kitu kimoja. Unajua mpaka unafanya collab na mtu mkubwa na of course labda yule mtu mkubwa uliyefanya naye kapenda kitu ulichokifanya. Means kwamba wewe tayari ushajitafuta na umejipata. Ila kinachotakiwa ni kwamba watu wakutafute wakupate. Yaani kilichokuwa kimebakia ni watu wanitafute wanipate. Ila mimi kujitafuta na kujipata tayari nilikuwa nishajipata kwa sababu najijua mimi ni LOMODO, nafanya kitu fulani na kitu silaha yangu mimi kwenye muziki wangu ni hivi, naimba hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo account labda muziki wangu kufanya collab na watu wakubwa ni kitu watu wanachoshindwa kuelewa. Ukifanya kitu kizuri, ukimtafuta mtu mkubwa na anayependa kuona kitu kizuri, mwenye moyo wa kusupport kitu kizuri, anafanya kazi na wewe, hajalishi una udogo gani au una ukubwa gani. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni kazi nzuri ndio ilifanya mambo yote yakawa hivyo. Kwa hiyo msingi ilikuwa ni kazi nzuri, sio msingi kuwa na watu wakubwa. Yeah.
Haukuogopa labda kwa sababu ulikuwa kimya, labda ninaporudi watu watakuwa kama wengine wamenisahau hivi, nitapoteza baadhi ya mashabiki?
Kukaa kimya na kupoteza watu hiyo ni kawaida. Ukikaa kimya siku zote kuna watu watashindwa kuwafuatilia kwa sababu of course na hata wewe kama huposti siwezi kuendelea kung'ang'ania account yako, lazima nitakuwa ni follow kwa sababu sioni update kutoka kwako. Kwa hiyo watu lazima wapungue, lakini ninavyorudi ndio maana nikasema leo nitengeneze kitu kinaitwa LOMODO na marafiki, na maana tukutane hapa to have fun. Yeah.
Kitu gani umekisoma kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa kimya katika mziki wa Bongo Flava?
Kitu ambacho nimekisoma, kitu ambacho nime experience ni kwamba muziki unakuwa, na vijana ni wengi wanafanya vizuri. Kuna wasanii wadogo wengi wanafanya vizuri, kuna wengine bado wapo mtaani. Mimi nakutana na vijana wengi mtaani. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna watu wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo cha msingi unacho experience ni kwamba lazima ukaze, lakini pia muziki wetu umepanuka kwa sababu unaona sasa hivi hata media zimekuwa ni nyingi. Ya zamani ulikuwa unakutana tu na mic labda moja tu, mwandishi wa habari mmoja au magazeti tu, lakini sasa hivi media ni nyingi, kwa support zinatoka sehemu nyingi. Kwa hiyo kitu cha experience ni kwamba muziki unakuwa, sanaa inakuwa. Yeah.
Na kipindi hicho ulichokuwa kimya na kuja bado nipo kwenye ukimya, Kuna wasanii wengi sana ambao wameibuka hapa katikati. Namzungumzia Ibraah, Konde Gang, namzungumzia Zuchu, Wasafi. Ni kipindi ambacho ametoka, kipindi ambacho Role Model yuko kimya. Unatazamaje kwanza hawa wasanii ambao sasa hivi wanaonekana wanazungumziwa sana sana?
Mimi nadhani muziki ni ule ule. Wanafanya vizuri lakini hawafanyi vizuri kiasi kwamba wanaweza kumtishia mtu mwingine asifanye muziki. Muziki bana, watu wanafanya kwa mapenzi. Unajua, ndio maana kuna hao, lakini pia kuna wasanii wengine pia. Lakini pia kuna wasanii wanaoimba, lakini kuna wasanii wanaimba hip hop pia. Kwa hiyo muziki ni kile kitu kizuri utakachokitoa kwenye jamii na watu wakipende. Kwa hiyo mimi nadhani pushing kubwa ni mashabiki, wanataka kusikia kitu gani, umekuja na radha gani. Kwa hiyo mimi nadhani muziki bado watu wataendelea kufanya sana, na wengine wasanii wapo watakuja. Kwa hiyo wao wamekuja watapata nafasi yao, mimi nina nafasi yangu.
Kwa hiyo hawakutishii.
Mimi siwezi kutishiwa na mtu kwa sababu mimi nafanya muziki wangu, yeye anafanya muziki wake. Kwa hiyo mimi nitapata shabiki yangu kwa sababu shabiki zake ndio shabiki zangu mimi. Shabiki anaangalia muziki mzuri. Haangalii wewe ni nani au ni kitu gani unakifanya, no, anaangalia muziki wako umefanya kitu gani. Yeah.
Lakini mbona wao wamekuja kwa muda mfupi akiwa wameonekana kupata watu wengi zaidi, mashabiki wengi zaidi kuliko Role Model ambaye alikuwa muda mrefu sana kwenye game?
Watu wengi amna, unakosea. Mimi sidhani kama wamepata watu wengi, ila wamepewa watu wengi. Unajua kuna kupewa watu wengi na kupata watu wengi, umeelewa? Aha. Yani kuna kupata watu wengi na kupewa watu wengi.
Kwa mujibu wa kauli yako kwamba lebo zao kwamba wanabebwa kwa mujibu wa lebo zao, sababu zinakuwa zina power, au wao mziki wao pia unawafanya wabebwe, wakina Zuchu, kina Ibraah ambao tunawazungumzia kwa hivi sasa?
Yeah. Kwa sababu ukiangalia tu mwenyewe swali ulokuja nalo umetarget kwa nini Zuchu na Ibraah? Kwamba kuna wasanii wengine wachanga walioachia nyimbo kali. Wapo walioachia ngoma kali. Kwa nini umemtaja Ibraah na Zuchu? Wapo kwenye headlines. Kwa sababu gani wapo kwenye headlines? Alafu wale wanaofanya vizuri wengine huko chini hawapo kwenye headlines.
Kwa kauli yako unathibitisha kwamba wanabebwa.
Sio kwa kauli yangu. Na maana wewe ndio umeongea kwa kauli yako.
Role Model anawakataa.
Kwa kauli yako umeongea wanafanyaje? Mimi sizungumzia wanabebwa. Nimezungumzia kwamba muziki wanaofanya ni mzuri. Si ndio hivyo? Kila msanii ana nafasi yake, umeelewa? Kwa sababu ukiangalia hivyo ni sawa na tulivyoona kwa nani? Nani huyu kwa Samatta. Akati ametoka kwenye timu yake ile, amehamishiwa timu nyingine. Umeona ile timu nyingine followers wake wamefanyaje? Wamedrop kama watu wangapi? Si kibao. Kwa ndo muziki ulivyo. Kwa hiyo ina maana ujue kutofautisha sasa. Kwa hiyo kuna wasanii wengine wapo wanafanya vizuri. Yeah.
Sasa tunafanyaje mradi Role Model aonekane kwamba yeye ndiyo kaka? Kwa sababu tunaamini uwezo wako ni mkubwa zaidi, sauti nzuri, mwandishi mzuri. Tunafanyaje kuhakikisha Role Model sasa tunaonyesha ule ubrother kwa mimi ni kaka sasa?
Ubrother mimi sijasema brother wapo. Yeah.
Kwa hao ambao wametokea hivi kale, hao ambao wametoka hii miezi 4, 5, 6.
Sasa hao wametoka miezi 4 6, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo mimi still nitaendelea kuwepo. Yaani wao wenyewe watanitazama kama bro. Ila kila mtu na the way atakavyokuchukulia, si ndio hivyo? Kila mtu na nidhamu yake, haijalishi. Mtu unaweza kaja hata leo kanidharau, kwani kumdharau mtu kitu gani? Lakini tunachozungumzia ni muziki mzuri. Mimi sizungumzie target yako umefika wapi, kwa sababu mpaka leo kuna wasanii wanafanya vizuri, lakini mafanikio yao ni madogo. Kwa hiyo issue mimi siangalia hapo kwenye sijui kwamba amepata watu wengi, hapana. Mimi nafanya muziki mzuri. Unajua, fanya kile kitu unachokipenda. Mimi nafanya muziki mzuri. And shabiki zangu ni hao watu wa hali ya chini. Shabiki yangu mimi ni yule ambaye yuko mtaani. Umeelewa? Ana scratch kutafuta 500 ya kununua bando kunitazama mimi. Kwa hiyo yule ndo shabiki yangu. Kwa hiyo hiyo mimi hainiumizi kichwa wala hainisumbui. Cha msingi ni kufanya kile kitu ambacho ni passion ambayo inatoka moyoni mwangu. Na kukua ni taratibu. Umeelewa? Ukizungumzia labda like Mondi alianza kipindi ambacho Instagram ni ngumu, yani watu hawajui Instagram. Lakini amepambana, amefika sehemu fulani. Alikuwa hana mtu anayemposti, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukizungumzia mimi nitajiangalia mimi kama mimi. Nitafanya kitu kizuri. Wewe ukikiona kitu changu kizuri utashindwa kuposti. Umekipenda? Utaposti. Kwa hiyo mimi sivuti mtu, namvuta mtu kulingana na kazi yangu. Sivuti mtu kwa kuforce. Ndio maana hujawahi kuniona kwenye drama yoyote ya kufanya kiki, kufanya chochote kile. Nafanya muziki wangu na relax na enjoy kwa sababu ni kitu ninachokipenda, ni passion yangu. Umeelewa? Yeah.
Hivi mtu akikuuliza kwamba tuna neno ambalo sasa hivi linatumika piskali, tunaona sasa kwa mitandao ya kijamii vitu kama hivyo. Mtu akikupa watu watatu ukasema piskali yako kwa upande wako nini yupi? Tunamweka Wema hapo katikati, tunamweka Unamweka Zari, unamweka pia na Tanasha. Piskali ni ipi kwa upande wako?
Mimi hapo sina piskali. Mimi nina piskali yangu.
Kwa hiyo tunaita pisi nini hao ambao wamewataja?
Zile pisi za watu. Mimi piskali yangu ninayo. Siwezi kuwa na piskali, siwezi kuwa na piskali afu nitajie zile zile ambazo nishaziona zimetumika kadhaa kadhaa wapi na mimi na pisi yangu. Siwezi kuita piskali tena nyingine.
Kwa hutaki ile pisi ambazo zinajua kabisa yule kaka hapa, yule kaka hapa.
Sio yule kakaa pale. Hayupo kwenye rotation yangu. Kwa hiyo siwezi nikamhesabia kama piskali yangu. Piskali yangu ipo. Yeah.
Ushikaji wako sasa hivi na NANDY uko vipi?
Kawaida tu katika kazi. Kama kawaida, kama watu wengine tu. Hai, hai hivyo. Kama kuna lolote update zipo basi zinakuwepo tu, lakini kawaida tu, mawasiliano kawaida hiyo.
Maana nilisikia baada ya nyimbo ile kutoka ya kile ambayo ulifanya na NANDY, kama kulitokea kani fulani hivi kwenye video ile, kwa sababu nilikuwa nikiona kwenye video ulikuwa kama una wasiwasi fulani hivi kumshika nani kiuno vizuri. Nasikia kama kuna sehemu fulani kama Nenga remind fulani hivi.
Hamna bana. Kwani kuna hali ambayo ilitokea kumshika kiuno tena?
Kwa sababu kwenye ile nani inaonekana nani alikuwa nani kama amejiachia sana, kama wewe mwenyewe ulikuwa kama unamkataa kataa, yani ulikuwa huna ile confidence nzuri ya kumshika vizuri.
Sija kumkataa bana. Ile ni performance ilikuwa ndo inataka iwe vile. Ndugu yangu video, ndugu yangu ndo unamkumbatia mtu mpaka utoke jasho ndugu yangu. So utumie nguvu.
Ama watu wasema kamuona msanii mkubwa NANDY kama kamuogopa ogopa kumshika.
Hamna, vijana wa sasa hivi nyewe si mna moto. Kwa nyewe mlitamani mimi nikumbatie kabisa ndo nimalize pale pale au? Nyewe vijana mna moto. Nyewe mlichofikiria mlienda mbali. Nyewe mlitoka kwenye sanaa mkaingiza maisha serious. Sasa ile pale ilikuwa ni sanaa, pale tunafanya sanaa. Kwani tena ingie tena serious? Mimi namkumbatiaje hivyo sana? Naweza kumkumbatia jamani ule mtoto ule alivyo vile, mimi namkumbatiaje vile? Sasa
Ushikaji na Nenga mna ushikaji wote?
hi tu as a brother, na kwaje bro, fresh hivyo. Ila sio mshikaji ambaye nabolo naye, kawaida tu. Nakuaje?
Atakuwa alichukia mshikaji.
Achukie nini? Ile ni kazi, afu yule ana akili, yule anayejua kwamba ile ni sanaa. Kwani ameshuti na watu wangapi? Anashika viuno vya watu wangapi? Ile si sanaa.
Oh, uliona nani kumshika kiuno nani?
Mimi sijafikiriaga hata swala la kushika kiuno mzee. Huyu jamaa vipi huyu? Mimi au ulikuwa unatamani uje ushike sasa? Wewe ulikuwa unatamani.
Mimi nilikuwa kuangalia wewe kwa sababu nyimbo nzuri, sauti nzuri, melody nzuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu amekujalia mwanangu uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo watu walitaka waone kidogo nusu yake ulivyovimba, wanipa raha sana we dada. Watu waone kidogo hata ile raha raha yenyewe ile.
Yaani raha gani wewe unataka nini? Wewe unataka nishike kabisa kiuno au nifanye? Sasa ndugu yangu, ile tunashuti. Wewe unataka uone hadi nini? Pale tunashuti ni nyimbo tu ile, unataka uone hadi nini?
Role Model kwa nini sio mtu wa skendo? Yani mtu wa ile fujo mjini, watu wamezoea vurugu mjini, labda Role Model hivi, Role Model hivi hivi. Hii inatokana kwa nini?
Mimi nadhani fujo kama fujo au kufanya hizo vurugu. Vurugu zinamfuata mtu au anazitafuta. Kwa sababu mimi nafanya kile kilichonileta kwenye sanaa bana. Kama maisha yangu nimeletwa kwa ajili ya sanaa, mimi nafanya sanaa. Kwenye sanaa nikishindwa nitaendelea na maisha mengine, lakini kilichonileta mimi ni sanaa. Kwa hiyo lazima nifanye tu sanaa. Yeah.
Sasa mbona watu wanasema kwamba wasanii ambao wengi ambao wanazungumziwa wanapata airtime kubwa sana kwenye media ni wale ambao wanakuwa vurugu nyingi sana. Mara hivi, mara hivi. Na wewe unasema kwamba skendo kama unaziweka pembeni hivi kama hawana nini. Tumeona wasanii wengi ambao hawana skendo kama wanakuwa hawapati airtime kubwa sana ya kuzungumziwa.
Sasa anayenipa airtime mimi anajua kile anachokisupport kwenye media yake. Kwa hiyo kama huyo mtu anayesupport mambo ya drama, basi media yake ina support, maisha yake ni drama, ina support drama. Kwa lakini media inayosupport mziki wangu, mimi nadhani mziki wangu unasapotiwa na media inayosupport mziki, ila media inayosupport drama inaendelea kusupport drama. Yeah.
Na sasa hivi unaona umekuwa family na Kayumba. Kwanza unazungumziaje hii ya wewe na Kayumba kuweza kufanya kazi katika management moja?
Kwanza kabisa before mimi sijamit na Kayumba, sijamit na nani, meneja yake ni mtu ambaye alikuwa ananikubali. Yaani alinitafuta, nadhani ilikuwa kwenye birthday party ya Amri the Business, alinifuata akaniambia, dogo unafanya muziki mzuri sana, napenda unachokifanya, napenda kuwa karibu na wewe, kuhakikisha na mimi na support kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ushikaji wangu mimi na yeye ni kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo Meneja wake alikuwa ni mtu ambaye ananikubali na anakubali harakati zangu na muziki wangu. Kwa hiyo tulikutana as a friend na imekuwa ni friend, sio management kusema kwamba kuna mkataba wowote au kuna nini, no. As a friend family tunafanya kazi hivyo. Yeye kama manager anayependa kusupport kuona vijana fulani wanafika sehemu fulani, kwa anasupport kwa moyo tu kwamba ya tunapanga bro, tunataka kufanya jambo fulani, okay, tunashauriana tufanye hiki tufanye hiki, basi mpaka hapa.
Kuna kitu nakiona kwa sababu ukimwangalia Role Model ni fundi na pia Kayumba ni fundi. Kwa hiyo kuna kitu nakiona kama ushikaji wenu mtaelekezana vitu vingi sana kwenye mziki na kufanya mambo makubwa zaidi na kuja kuwa tishio zaidi. Nimeona nyimbo ambayo pia imetoka, kwanza ongeleni sana, ngoma ni kali sana.
Ya shukran. Ya shukran sana. Nadhani ni kitu kizuri. Ngoma tunatetemeka ipo mtandaoni sasa hivi kwenye platform zote inapatikana. Yani watu kwenda kufuatilia muziki mzuri. Nadhani viko vitu vingi sana vitakuja hapo mbele ya.
Bwana asante Role Model.
Ya shukran.
Ila lazima tutafute vurugu mjini. Tumeweka tambalulu pembeni bwana.
Sasa Ambalulu atafanya nini ndugu yangu?
Ama yule anayeoga maziwa, unamjua anayeoga maziwa?
Watu wangapi wamefanya kiki na nani huyo?
Anayeoga maziwa unamjua? Ailnuoya.
Anaoga nini?
Anaoga maziwa.
Sasa ilinioa yule sana maisha yake. Afu yule dada yangu yule mtu mzima yule ujue.
Mtu mzima wapi? Wewe dogo janja naye mkubwa nani? Dogo janja naye mkubwa nani?
Mimi mkubwa.
Sasa hiyo sasa imekuwaje sasa mtu mzima?
Sasa nategemeana sasa. Mimi labda mimi malezi.
Kwa hiyo wewe unataka kumchana dogo janja sasa.
Mimi nilikozaliwa mimi.
Unataka kusema dogo janja akazingua sasa.
Mimi nilikozaliwa. Hivi wale walikuwa na date au walikuwa wanaishi kwake?
Jamani, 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 jamani.